Jimbo la Uzini hoye! Mbunge safi! Mwakilishi hoye! Madiwani hoye! Ishi wa jimbo letu hili la Uzini, waheshimiwa madiwani, ndugu mwenyekiti na katibu wa chama, itifaki imezingatiwa, ndugu walezi na wazee, walimu wakuu, walimu na wanafunzi, salamu aleikum. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku yetu ya leo hii ya Jumanne ya tarehe 6 kuwa ni siku ya baraka. Kila mmoja wetu hapa kajaa nyoyo ya furaha kwa kuona zawadi mbalimbali ambazo watazawadiwa wanafunzi wetu. Kwa maana hiyo inaonesha ile tiki yetu tumeitia pahali sahihi. Kwa hivyo sitakuwa na zaidi isipokuwa nimeambiwa nianze nifungue kwa dua. Kwa hivyo Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. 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 Ala Sayyidina Muhammad wa ala. Tafadhali umekaribishwa. Useme mafupi uwakaribishe waheshimiwa wetu.
Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi, waheshimiwa wakurugenzi, viongozi wa chama, wazee pamoja na wanafunzi, karibuni sana katika skuli ya Kidimni. Na leo ni miongoni mwa siku moja ambayo ni ya kipekee, ambayo wanafunzi ambao waliopasi kwa kiwango cha mchipuo watakabidhiwa zawadi hapa. Maanake hapa mbele zipo nyingi sana. Watakabidhiwa zawadi, na zawadi hizi zitakabidhiwa kwa jimbo zima la Uzini ambalo lina wadi tatu. Sasa wazee karibuni sana pamoja na wanafunzi, mpokee zawadi. Sasa hizi zawadi ina maana itakuwa ndiyo chachu ya maendeleo pamoja na waheshimiwa wabunge au pamoja na wanafunzi pamoja na wazee. Wao ndio ambao watakaolijenga taifa hili, na ndio ambapo ina maana jimbo hili ndilo ambalo nafikiria katika hizo skuli ambazo walizopelekwa wanafunzi watakuwa ni miongoni ambao wanaongoza hao. Kwa hiyo asanteni sana wanafunzi, karibuni sana. Waheshimiwa wabunge karibuni sana. Wanafunzi wako tayari kupokea zawadi. Asante.
Wanafunzi oye! Walimu na wazee oye! Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alotujalia sisi tukawepo hapa tukawa tunapumua. Lengo na mazumuni ni kutekeleza zile ahadi ambazo tulipita tukaziahidi wakati wa kampeni kwamba tutatumikia wananchi wa jimbo la Uzini kadri ya uwezo wetu, na tutahakikisha kwamba tunaithamini elimu, kwa sababu bila elimu huwezi kufanya kitu. Na ndio mnaona kwamba tumekuja kwa ajili ya kuisapoti elimu na kuwasapoti wale ambao wamefanya vizuri ili waendelee kuwa na bidii ya kufanya vizuri wanakokwenda, na saa yangu wasije wakalewa na matokeo ambayo wameyapata. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe Mheshimiwa Saidi, diwani wa wadi hii, azungumze na kadamnasi.
Wanafunzi oye! Mbunge na mwakilishi na madiwani oye! Na CCM oye! Nami awali ya yote kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana hapa, kuwa na afya njema. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 viongozi wetu ama viongozi wenzangu wa jimbo la Uzini, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Madoea, Mheshimiwa mwakilishi Msingiri, pamoja na diwani wa wadi ya Kiboje na diwani wa wadi ya Bambe ambao leo kazarurika kidogo. Kwa pamoja tulikaa na tukatafakari, tukaona namna gani tunaweza kuwapongeza watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu kwa kazi kubwa ambao walioifanya katika mitihani yao au katika mdorongo mzima wa elimu yao na kufaulu katika madarasa ya michipuo pamoja na vipawa maalum. Kwa pamoja tukakubaliana tukasema tuwakusanye wanafunzi wa jimbo zima, na kama sikosei kuna wanafunzi takribani 86 leo hii hapa katika hafla hii. Mimi wadi yangu ya Koani ina wanafunzi 34, lakini na wadi nyingine jumla tuko kama 86. Tukasema hawa wanafunzi hawa kwa kazi kubwa ambayo walioifanya kwenye jimbo letu, lazima na sisi kama viongozi tuwazawadie, tuwape moyo, na lengo kubwa kuona kwamba sisi kama viongozi wao tunaunga mkono katika juhudi zao za elimu. Tulipokuwa tunagombea hapo nyuma katika michakato ya kampeni, tuliahidi mambo mengi, lakini hili hatujaliahidi. Lakini tukasema tutatekeleza tuliyoahidi na mengine atakuja kama surprise. Kwa hiyo hii kwetu sisi kama ni surprise kwa wanafunzi wetu, na hili swala hili naamini pamoja na viongozi wangu kwamba litakuwa ni swala endelevu. Kipindi hichi juzi niliwahi kumsikia mheshimiwa mbunge anasema na mwakilishi, hata kama watapasi wanafunzi 2000 katika jimbo letu, tutahakikisha watu wote tunawapa zawadi. Kwa hiyo jukumu sasa la walimu na wazazi kuhakikisha kuwashajihisha wanafunzi wetu wakafanye vizuri, na sisi kama viongozi wao tuko tayari kuwaunga mkono. Lengo na mazumuni kuona kwamba viongozi tunakuwa karibu sana na wananchi wetu na wanafunzi wetu. Tunatamani jimbo la Uzini lipige hatua. Jimbo la Uzini lililopita hatutaki liwe la sasa, maana yake la leo liwe tofauti na lililopita. Mafanikio yoyote katika maeneo yote hayawezi kuletwa bila elimu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu walimu na wazazi wetu, tushajihishe vijana wetu wasome, na sisi viongozi wenu tuko tayari kuwaunga mkono. Kipindi hichi tulichokuwa nacho ni kipindi cha sherehe za Mapinduzi, na sisi tukasema haya tuyafanye moto moto kama kabla wanafunzi hawajaanza kuripoti mashule. Kipindi hichi tunamkumbuka sana au tunawakumbuka sana wazee wetu waliopindua nchi hii. Mheshimiwa ama marehemu hayati Abeid Amani Karume alipopindua nchi akatangaza maadui watatu. Adui wa kwanza elimu, yani ujinga; adui ya pili afya, lakini na adui ya tatu maradhi. Kwa hiyo sisi viongozi wenu na sisi tukasema twende sambamba na mzee Abeid Amani Karume ama na wazee waliopindua nchi hii. Tutahakikisha tutapambana na maradhi kadri ya Mwenyezi Mungu atavyotuwezesha. Tutapambana na ujinga ambao ni elimu, ndio hili ambalo tunalifanya leo, lakini vile vile tutapambana na umaskini. Tuna mipango mizuri sana katika jimbo letu, tuna mipango madhubuti kuhakikisha kwamba tunawaletea maendeleo wananchi wetu. Kwa mimi niwatoe hofu kabisa wananchi wote wa jimbo la Uzini, lakini hususan walimu pamoja na wanafunzi. Kwa changamoto yoyote ambayo sisi tutakuwa hivyo ndani ya uwezo wetu, tutahakikisha tunachukua, tunahangaika nayo na tunaitatua kwa panapowezekana. Ombi letu kwenu, muendelee kutuunga mkono, muendelee kutuombea dua, tuwe wamoja. Haya ambayo mnaona hapa, ingekuwa mbunge peke yake asingeweza, ingekuwa diwani peke yangu asingeweza, wala mwakilishi peke yake asingeweza. Lakini tulishirikiana kwa pamoja ndio tukayafanya haya. Kwa hiyo leo hii tutawakabidhi wanafunzi, atapata mkoba, na bahati nzuri maana tumesikia wanafunzi wetu wakitoka Uzini wakaenda mjini, watoto wa mjini wanakuwa wajanja wajanja kitu. Sisi hata tukiuzoea mji kule kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo mikoba ina nembo maalum. Maana yake mkoba huu hata ukiibiwa wapi kule Mwanza, automatic utajulikana huu mkoba ni wa jimbo la Uzini. Kwa hiyo wanafunzi wetu naamini watakuwa wako salama kwenye mikoba, kwa sababu mikoba, kuna mikoba ina nembo ya mheshimiwa mwakilishi na kuna mikoba ina nembo ya mheshimiwa mbunge. Huu ni ubunifu wa kwamba hii mikoba isije ikaibiwa. Maana yake mwanafunzi wetu akenda Lumumba, ukipotea mkoba wake akiangalia tu kuna msingiri atajua huu mkoba unatoka jimbo la Uzini. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho walitufanyia viongozi wetu. Na leo mara hii tumefanya hafla kidogo, kwa sababu haya mambo yamekuja chap chap tangu tuwape, tangu tuteuliwe tuna kama miezi miwili sijui kama hivi au miezi miwili na nusu. Lakini na imani kama watafanya vizuri zaidi, walimu mkitufurahisha zaidi, mwakani wanafunzi wakaongezeka hawa, baada ya 86 wakafika pengine 100 au 150, tunaweza tukaja tukafanya jambo kubwa sana kwa maslahi mapana sana ya wanafunzi wetu. Kwa hiyo niwaombeni muendelee kutuombea dua, mtuunge mkono, walimu mtusaidie kuwahimiza wanafunzi wetu wakasome. Mjini wanapokwenda, wazazi tujitahidi sana kuwapa elimu vijana wetu. Mara nyingi tukitoka, kuna mimi nilienda kusoma mjini baada ya kupasi form 4. Nilienda kusoma mjini. Sasa kufika kule kuna mazingira mengi sana kule mjini.
Ukifanya mchezo unaweza ukasahau lile lengo ambalo uliloliendea. Sasa wazazi tuendelee kuwakumbusha wanafunzi wetu wakafate elimu. Tulikuwa tunanong'ona mbunge, mwakilishi pamoja na madiwani, tuangalie namna gani tutaenda kuishawishi serikali na sisi tuletee vipawa maalum kama vile Hasnu Makame katika wilaya yetu, lakini vile vile tuletee na skuli ya advance katika jimbo letu. Haya tumeyasema, hatuwezi kwenda kuyashawishi kama itakuwa hatufanyi vizuri katika matokeo ya mitihani yetu. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kuongeza juhudi. Walimu ndo tunawategemea sana, maana yake katika hili walimu wao ndo mstari wa mbele, wazazi maana yake na sisi tuwe mstari wa mbele. Tukiweza kupasisha vizuri, tukiwa tunatoa michipuo mfano katika wilaya yetu au jimbo letu pengine watu 500, 600, maana yake tutakuwa tuna nguvu ya kwenda kuishawishi serikali kuona namna gani na sisi natuletea shule, ili sasa tuondokane na lile wimbi la kwenda kuuzoea mji kwanza. Maana ukitoka huku kwenda mjini unaenda kukaa na shangazi, pengine unaenda kukaa na baba mdogo, unaenda kukaa na mjomba, huwezi jua wale maisha yao wameishi vipi. Maana yake kijana mpaka akayazoea yale mazingira, mwaka mmoja ushapita, anakwenda kufanya mitihani, anakuwa unqualification kwa sababu ya mambo mengine mengine. Lakini akiwa anakaa nyumbani kama maisha aliyoyazoea, imani yangu anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko haya. Kwa hiyo haya yatakuja mkitupa mashirikiano, wanafunzi wakifanya vizuri, na hatimaye sasa viongozi hawa wanaweza kwenda kujenga hoja na hoja ikakubaliwa. Nataka niwatoe hofu kwamba tuna viongozi wazuri, wabunifu, wanaopenda maendeleo. Mimi binafsi nilikuwa diwani miaka 5 iliyopita, lakini nilikuwa katika harakati za chama kama miaka 10 mpaka 15 iliyopita. Nishakaa na wabunge wengi na wawakilishi wengi. Wabunge huyu Madoea, mwakilishi Msingiri na madiwani. Mara hii naona mipango yetu ilikuwa ni kabambe sana. Kwa hiyo mkitupa mashirikiano, mkituombea dua, nataka niwahakikishie tutafanya makubwa sana kwa maslahi mapana ya jimbo letu, kwa maslahi mapana ya wilaya yetu na wanafunzi wetu. Kwa tunachokuombeni wanafunzi pamoja na wazazi, inawezekana pengine tumewachosha, mkipokea hicho ambacho tulikuja nacho, imani yangu kitawasaidia wanafunzi wetu katika yale utafutaji. Maana baada ya kupasi mwanafunzi, mzee anakuwa kidogo ana homework, mwanangu kashapasi, kuna vitu lazima vitafute. Kwa hiyo tukasema ana sisi kama viongozi tutie mchango wetu ili kuwapushi wazazi, lakini kuwapa motisha wanafunzi wetu, lakini na walimu kuwapa darasa. Maana mwalimu akiwa darasani anaweza akatoa story, wanafunzi wenzenu waliopasi, mbunge na mwakilishi amewafanyia hivi hivi hivi, kwa hiyo na nyinyi mkipasi mtafanywa hivi. Maana yake inaweza ikajenga motisha na ari la wanafunzi kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo machache kabisa, niwashukuruni sana, na kwa upande wangu wadi ya Koani niwapongeze sana wanafunzi wote waliopasi katika wadi yetu ya Koani, na natamani na mara hii miaka 5 inayokuja, maana yake muongeze juhudi zaidi, waongezeke zaidi. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Nusura niseme CCM oye. Wana waona makomredi hao wanaotujadili eh? Kwa majina naitwa Ali Haidar Madewea, mbunge wa jimbo la Uzini, wilaya ya Kati Unguja, mkoa wa Kusini Unguja. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya njema, siha na kutuachia uhai wake mpaka sasa hivi. Ni jambo la kushukuru, sababu si uweza wetu, si uhodari wetu, lakini ni mapenzi yake jalia. Pili ni kushukuruni wanafunzi wa jimbo la Uzini Msingi kwa jitihada kubwa mlioionyesha, lakini pia kwa kutuosha uso kwa kupasi. Asanteni sana na Mungu awabariki na awalinde na husda na choyo na kila balaa la walimwengu na shetani. Tatu, niwashukuru walimu kwa jitihada kubwa sana, kwani bila ya walimu haya mambo yote leo tusingekuwepo hapa. Marehemu Abdalla Mwinyi alibahatika siku moja kuizuru Zimbabwe, na katika kuzuru kwake kule aliwahi kusoma na Mzimbabwe mmoja alikuwa alifariki, alienda kumsalimia pale makaburini. Nasema kwa Kiswahili kwa sababu yeye alizungumza kwa Kiswahili. Wakati yuko pale makaburini, marehemu Abdalla Mwinyi anatusimulia akasema, yani yale makaburi pale pameandikwa, lile lango la makaburi pameandikwa, yani ni sasa na kusema maiti wanasema sisi tulikuwa kama nyinyi na nyinyi mtakuwa kama sisi. Nakusudia kusema sisi leo tunasimama wabunge, mwakilishi, mheshimiwa diwani, lakini pia ni meya huyu wa manispaa ya Kati, ni diwani wadi ya Koani. Mungu amemjalia amekuwa meya. Kwa wilaya nzima tunaiongoza jimbo la Uzini kupitia madiwani. Kwa maana hiyo, na mimi nakwambieni, sisi tulikuwa kama nyinyi na nyinyi mtakuwa kama sisi. Sasa hapo uende ukajitahidi, uende ukaangalie hatma yako unaitaka iweje. Haya mambo wala si miujiza. Ukiwa na nidhamu kwa walimu wako, ukiwa na nidhamu kwenye kusoma, unaweza. Siku nyingine kuna marais humu au makamu wa rais. Hatujabahatika kutoa makamu wa rais mwanamke. Madam rais keshafika Tanzania kwa mwanamke, ipo siku makamu wa rais wa Zanzibar, na siku nyingine rais mwenyewe kabisa anaweza akawa mwanamke. Basi iwe faraja atoke miongoni mwenu. Lakini sasa mnatakiwa mjitahidi musome. Mheshimiwa diwani Mstahiki Meya hapa alisema kuna ugeni ukitoka mjini kwenda mji, ukitoka shamba kwenda mjini, kuna ugeni, kuna hamu, kuna shauku. Lakini si wale wanokaa mjini, wazee wa mjini wanasema mji una masharti. Mwimbaji kaimba. Sasa ukijifanya kwamba mji unaujua zaidi kuliko wazee waliokulea wakakuzaa na walimu wako wakawa na kuengaenga kukufahamisha mema, mji utakushinda. Na raha ya mji pamoja na masharti yake, unaweza huku kote usijulikane, lakini mji ukikushinda watu wote watajua kwamba fulani mji umemshinda. Lakini faraja ya viongozi na wazazi ni kuwa kuoneni vijana wetu mna faulu, mnasoma vizuri katika mazingira bora, msije mkatutia aibu. Na hili tulilolifanya hili, hakuna mbunge wala mwakilishi wa Unguja hii, sijui bara, walotoa mikoba wakabrandi. Wakati tunaomba kura tulisema chagua Madoea kiongozi mbunifu. Huu ndo ubunifu. Na hii idea wala sikuitoa, na hii idea wala sikuitoa mie. Komodo mwenye mito bahari na maziwa akaambia, bwana kaka, tufanye jambo. Jambo gani? Kila tutakachokitoa tu brand. Kaambia he, wallah twende. Yeye kanzidi zaidi, umeona mpaka mabuku kaeka picha zake. Hebu ile buku moja hivi. Na nasema kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu, lakini mara nyingi akinikopesha huwa namlipa zaidi. Kwa umeona hii, na huku kuna foundation, wala si dhambi. Tukiwa hai mwakani tutafanya makubwa zaidi, sababu tutakuwa tumejipanga na wala hatutokuja kutoa mabuku kama haya. Tunategemea tutatoa kaunta za wastani kwa ajili ya primary, lakini tutatoa kaunta kubwa kwa ajili ya sekondari. Umeona? Hapa mmeletewa kimemo hapa, na mimi nasema hapa hapa, kwa bahati nzuri, si aibu, nimeambiwa niangalie idadi ya wanaume. Si mnaona waliopasi? Wanawake ni wengi, hongereni. Na nadhani Mheshimiwa Mwakilishi, hizi ni zawadi za jumla jamala, na sasa hivi sio muda wa kuahidi, lakini kwa vile wanawake ni wengi, majana dume yako kidogo, ikikupendeza Mheshimiwa Mwakilishi na Mheshimiwa Meya, tuangalie kitu cha ziada kidogo. Umeona, si ahadi, lakini kwa wanawake kwa sababu ndo wanatuosha uso, si ahadi, lakini nitakaa na mwenzangu tuone, ikipendeza basi hata tukileta peremende, manake ndi ziada hapa, hakuna peremende. Au bwana we, bora tule nao chakula tena, tutawaita wanawake tu kwa sababu ndo walotuosha uso, au vipi? Tutakaa nao, mtashauriana nao wenzangu, na kama hali itaruhusu basi tutazungumza. Na kuna mambo yanatokea, lengo hasa hapa ilikuwa tukija tulipanga tule hapa kama unakumbuka, lakini tukashauriana tusile. Sasa Mheshimiwa Mwakilishi, mimi naliomba mbele yako na meya upo pamoja na diwani wa wadi ya Kiboje, wadi ya Bambi, Ostadh Abrahmani amezarurika, kuna msiba anaendelea nao. Mimi nadhani badala ya kuwatulishe wote hawa tukasema tusilishe, ikikupendezesheni basi hawa wanawake waliotuosha uso na madamu idadi ndo kubwa, Tuanguke nao na biriani yetu kama kawaida. Namuona kijana wa kiume pale, huyu hapa. Na hii jamani, hatufanyi siasa sasa hivi eh? Si mnatuona tuko live on fire, hakuna siasa. Yani tunasema tunatekeleza, hakuna cha kuahidi. Na kwa ninavyomjua mheshimiwa mwakilishi na diwani na madiwani walobaki na meya, naona kama wamefurahi, mbona meno yote in short. Na vile mimi mbunge, tutakula chakula pamoja na wanafunzi. Na kuombeni viongozi wa jimbo, sheha na walimu mtaa, na hii kwa faraja yetu kwa hichi mlichokifanya, na ndo surprises. Tumekuja hapa tutoe zawadi tu, lakini wanawake watupu wana kwa tutakula chakula. Mtatafuta siku gani tunakwenda bungeni, anakwenda barazani, tutatafuta, tutaorganize, na tunadhani tumtafute na kigogo mmoja wa mjini, mheshimiwa, kama tukimpata Zena, kiongozi wa kike yani, au Wanu Hafidh Ameri, aje aone Uzini ikoje ya 25 to 30. Tumedhamiria, tuombeeni dua, Mungu atulinde na husda, Mungu atupe afya njema, Mungu atupe kila lenye heri. Mtafurahi sana, na wala hili sio povu la soda. Hapa tumeanza, tumemaliza uchaguzi juzi tu, lakini kishindo unaona. Kwa maana hiyo, kadiri tukipata muda wa kujipanga vizuri, tutafanya mazuri mengi na tutafanya mengi mema kwa ajili ya jamii yetu, kwa ajili ya mama Uzini na kwa ajili ya taifa kwa ujumla. Tukumbuke hawa ndo viongozi wa baadaye au wa kesho, na wala sio sifa. Kuna wengine wanasema si nimepata masifa. Kwa sababu tuna uwezo wa kufanya, lakini vile vile tumeshikwa, umeona, tumeshikwa na maendeleo, tuna hamu ya mabadiliko. Kwa kila tutakachokuwa tunakitoa, basi tutakuwa kitakapowezekana ku brand tuta brand. Vile vingine vya kutoa sadaka misikitini hatutofanya hivyo kwa sababu tutajiepusha na ria, kwa sababu wanaweza kuambia ni ria. Kwa hiyo tutakwenda kimya kimya. Na hapa nimepokea taarifa kuna msikiti mmoja Kiboje Mwembe Shauri, shehe akanipigia umeangukiwa na mnazi. Tuko live eh? Kama tunavyosema tuko live, manake tuna mashirikiano na masheha wote. Kwa kinachotokea hata tukiwa hatupo Zanzibar au Tanzania tunaambiwa. Umeona? Kwa maana hiyo ni kuombeni sana, tumekusifuni, isiwe mambo ya mgema. Wanasema mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Msije mkawa hivyo. Watu wa kwanza wanaoathirika ni wazee wenu, watu wa pili wanaoathirika ni walimu wenu, na watu wa tatu na jamii kwa ujumla ni viongozi wenu pamoja na jamii. Kumbuka mzee sasa anaanza kutumaini, mwanangu yule alhamdulillah. Alo pasi kwenda Lumumba ndo nani hapa? Mkono juu. Hebu simama. Mungu nimeomba dua kulindeni na husda na kila kitu, lakini weye Mungu akuzidishie kukulinda zaidi. Umeona raha yake eh? Uko peke yako, maana yake distinction unique. Mimi nimebahatika kupita Lumumba 2006 mpaka 2008, si michepuo, lakini papatu papatu ya form 4. Wewe unaenda Lumumba ukiwa bado mtoto mdogo. Mungu akulinde akakusimamie na nyote akusimamieni. Msilewe sifa, ni wajibu kwa viongozi. Kinapotokea jema zuri lazima tuunge mkono, na likitokea baya lazima tukemee, au pakiwa na msiba maafa lazima tuwe pamoja. Mnaweza mkaona haya yanotokea leo labda hamjazoea, lakini sasa kama ni walimu, kama ni wazazi, kama ni walezi, kama wanafunzi, mukae mkao wa kula, mubadilishe mindset zenu. Uongozi ulioingia safari hii ni tofauti kabisa, na tunafanya kwa vitendo. Vitendo vinashinda kauli au vinashinda sauti. Kwa maana hiyo, huu ni ubunifu wetu. Tumeshirikiana na kamati ya siasa, ndio mnamuona kuna katibu, kuna mwenyekiti wa jimbo la Uzini na wasaidizi wengine wapo hawa wa kwenye wadi. Kwa maana hiyo, mjiandae wazazi, mwende mkawasimamie watoto wenu, msilewe sifa. Kawasimamieni ili tuwe na wasomi wazuri, kawasimamieni ili tuwe na taifa bora. Hakuna kitu kinachoumiza kama kupoteza mtoto Akiwa anaenda kusoma akawa hajafanikiwa au hajafika nchi ya ahadi. Changamoto kubwa zipo kote kote, lakini zaidi wanawake, na ndio nyinyi mlopasi zaidi. Na imani kuna watu washaanza kukutongozeni, nazungumza hivyo hivyo, na imani kuna wabakaji, kuna watu ambao hawakupendeni wala hawakutakilieni mema. Sijui tumefahamiana? Hawakupendeni na wala hawakutakieni mema. Acheni kuombaomba ovyo. Sijui tumefahamiana? Sijui lifti, sijui nini, humjui. Na mtu anapotaka kufisidi, hasidi hana sababu. Tunasema mtoto wa kike ni kama tunasemaje, mtoto wa kike kama wengine wanasema kama embe mbovu, wengine wanasema kama tunda. Yani kila mtu anavutia, anapendeza. Sijui tumefahamiana jamani? Kwa lazima muwe alert, lazima muwe makini. Tahasibu kabla tahesabu, jihesabuni wenyewe kabla hamjahesabiwa. Maana yake mnatakiwa mjilinde wenyewe kabla hamjalindwa. Msiwe mnaona kuna vishawishi, wewe ndo unavikimbilia au ndo unavifungulia feni. Kesho uje useme ah, Mungu ndo kanjalia. Nani alokuambia ukazini? Mungu kakutuma ukazini? Unajua ukazini utapata mimba, mimba utazaa, umepata maradhi ukimwi. Na siku hizi kuna maradhi mengine yanaitwa B2 sijui nini B12 kuliko ukimwi huo. Unakuwa huna ukimwi lakini kuliko ukimwi wanasema B12, homa ya ini imo humo, haikuachi. Mujilinde. Ukiona hata kama mwalimu anakusomesha humuelewi, mripoti. Sawa, mwalimu fulani ana shida hii na hii, ila usiwe muongo, usimsingizie. Tunakwambieni haya kama wazazi. Mimi ni mbunge, lakini vile vile mzazi, nasomesha watoto wangu na wengine nawasaidia kwenye jamii yangu. Msije mkasema hatujaambiwa. Ndo tunakwambieni kodo kodo hapa, mmenifahamu? Macho kodo kodo. Kwa maana hiyo nikuombeni sana, mwende mkazidishe bidii. Leo tunakufanyieni pongezi hizi, lakini pongezi hizi tunazokufanyieni isiwe mwisho. Tunatamani ifike muda, tunatamani ifike muda tuje kuitwa tena, bwana we, wale walopasi wale wanitupu, wanitupu. Hata kama mtakuwa mko skuli nyingine, nyinyi ni jamii yetu. Kwa kushirikiana na mwakilishi na meya na diwani, tutakuja tena kufanya jambo. Sijui tumefahamiana. Lakini niwape habari njema, niwape habari njema wanafunzi wa form 4. Najua form 2 hapa wapo, tutawafanyia form 2, lakini tuna focus na form 4. Tumejipanga, watakaopata 1 form 4, Magufuli alisema maana yake tutafanya makubwa kwa wao, si ndio mheshimiwa mwakilishi? Hatuwezi ikawa darasa la saba tumewapa hawa, kesha na form 4 tutoe hizi hizi. Hatukopii sisi, mkoba haujamaliza. Kila siku tunafyatua idea mpya, na ndo raha ya kuleta, na ndo raha ya kuchagua vijana. Mmetupa dhima, mmetupa deni, mmetupa dhima na deni. Deni hili tutakulipeni kwa vitendo. Kwa maana hiyo, kwa kumalizia, nikutieni moyo, sisi tuko pamoja na nyinyi. Umeona walimu wenu wanakupendeni, lakini ni lazima mkishamaliza steji moja mwende nyingine. Msiwe wajuaji, muwe wasikivu, muwe wanyenyekevu. Elimu haikai kwa mtu kiburi. Sisi tumefahamiana, elimu haikai kwa mtu kiburi. Mwalimu wako anakufahamisha, unamuona humuelewi, unamuona hafai. Lakini baya zaidi siku hizi mtu anajilinganisha, mwalimu wenyewe ana miaka 20 na yeye imekwenda hiyo kabisa, mbona sifahamu katibu, mbona sifahamu. Kumbe yule anokupa elimu unamuona bwana yeye. Nikwambieni ukweli, sisi tumefika hapa kwa sababu ya nidhamu kwa wazee wetu, nidhamu kwa walimu wetu, nidhamu kwa jamii yetu inotuzunguka. Isiwe tena ukawa tena mayoo au vibega juu. Mzee wako mama yenyewe hajasoma analima, yani mbwembwe. Yapo hayo, na hususan watakaobahatika kwenda mjini, yani mama yako baba yako unamuona kama uhakikishe huna safari zero hiyo. Mungu akuepusheni, kwa sababu alokulea mpaka ukafika hapo unamdharau. Hapa leo tunatoa zawadi, lakini na malezi tunakupeni kwa ujumla vile vile. Kwa maana hiyo, kwa kumalizia, nikutakieni kila lenye heri. Walimu hatujakuguseni hapa. Walimu oye!
Nafahamu Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia na kuangalieni kwa jicho la rehma sana, lakini tutakaa na mwakilishi na meya pamoja na diwani tuangalie, na hii si tumesema hatuahidi, tutakaa, tukishakaa tukishakubaliana tuone kwa skuli itakayokuwa inapasisha, yani kila somo, yani tutafanya kitu, hatutokuacheni hivi hivi. Ekecha tutakuja kukuulizeni kwenye umati kama uvipi walimu, safi. Ubunifu huo, ubunifu oye! Kwa mwengeze bidii, tusipofanya safari hii mwakani tutapita na nyinyi. Hatuwezi mtupasishie watoto kama hivi ekecha sisi tuje kusimama tunasifu walopasi tu. Na ndio maana asbabu ya tahfidhul Qur'ani akawa naye mwalimu anapewa amount zawadi labda milioni 100. Zamani alikuwa anaondoka na mwanafunzi aloshinda peke yake, mwalimu anabaki na umaskini, anaacha yake, anaacha kila kitu. Wakakaa tahfidhul Qur'an wakasema hakuna, mwalimu apate labda 20%, labda madrasa aliyotoka 5% zilobaki aliyeshinda. Kwa na sisi tuko huko huko, tutajitahidi mwakani, tutakaa na wenzangu hawa dambichi, tuone basi bwana we skuli fulani imepasisha, lakini somo hili yuko vizuri, na wala hatutokuwa na bias. Tutakuoneni walimu kwa kukupongezeni, lakini pia msichoke, msiogope. Wakati wowote mtafute katibu, wakati wowote mtafute comrade wetu mwenye mvua, mwenyekiti. Tunakwambieni tunafanya kazi kwa mashirikiano, tuna sheha, lakini yule mnomuona kule mheshimiwa diwani wa viti maalum anaitwa Bihania. Bihania oye! Umeona? Lakini vile vile tuna makatibu wetu sisi hapa. Ulomuona mbele pale, huyo ni Maalim Muya Saburi Muya, ni katibu wa mbunge, lakini ni msomi mwandamizi, amesharanda skuli nyingi jimbo la Uzini. Lakini kuna Profesa Jaribu, yuko wapi Profesa Jaribu? Kigogo Profesa Jaribu analijua jimbo lote, kashakwepa mishare mingi iloingia mwilini ikafa yenyewe. Kama mlivyoona, tumechagua hawa ni foil, hazikwami hizo, na ndio maana sisi vijana tukasema tuje na hawa. Kwa tumejidhatiti kukuleteeni maendeleo, mshindwe nyinyi wenyewe. Kwa tutafanya jitihada za makusudi kuweza kuwa pamoja na nyinyi. Badala ya kusema hayo machache, nizipongeze skuli zote, wadi zote zilizopasisha vizuri, na mtu ajitathmini mwenyewe. Kuna wadi hazijafanya vizuri, kuna skuli ya Miwani hapa hakuna hata mtu, lakini na mimi kwetu Bambi nimepasisha watoto watatu tu, aibu, fedheha. Naondoka na changamoto hii kujua tunaenda kufanya vipi. Asanteni sana. Mungu waibariki Tanzania, Mungu wabariki wanafunzi wetu wasomi watarajiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Assalamu alaikum. Uzini oye! Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Tutayalinda, tutayapigania kwa maslahi ya taifa. Assalamu alaikum. Kwa majina anaitwa Saidi Azana Hassan Msingiri, ni mwakilishi wa jimbo hili la Uzini. Awali ya yote, na mimi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kuweza kukutana katika hafla hii fupi ya kuwapongeza ndugu zetu waliofaulu darasa la saba kuingia form 1 kwa ngazi ya mchipuo. Lakini mimi nataka niwaambie vitu vitatu ndugu zangu, kwa sababu mimi nimesoma na naijua elimu na nazijua changamoto za elimu. Ili ufanikiwe katika sekta ya elimu ni vitu vitatu. Cha kwanza, Mungu. Mtangulizeni Mungu katika kila jambo lenu. Hili litakwenda kuwasaidia kuyakwepa yote aliyozungumza Mheshimiwa mbunge ya fitna, vijicho, hasadi. Mtangulizeni Mungu. Lakini la pili, mwende mkawe na discipline. Elimu siku zote inahitaji nidhamu. Ukiheshimu elimu, basi ukijiheshimu wewe na ukiheshimu elimu, na elimu itakuheshimu. Kwa hiyo nendeni mkawe na discipline ya elimu, na discipline ya elimu kuanzia kwenye mavazi. Cha kwanza, appearance yako unavyoonekana, mabuku yako, waheshimu walimu wako. Ile sakali yote inazungumzia masuala ya elimu, nendeni mkaiheshimu. Lakini la tatu, nendeni mkawe na work hard, nendeni mkajitahidi na mkajitume kwa ziada.
Mkizingatia vitu hivyo vitatu, sasa hivi miujiza hakuna tena. Kikubwa sasa hivi jitihada yako ndiyo itakayokufikisha mbele. Kwa hiyo niwaombe sana wanafunzi, sasa hivi tayari mshaingia hapo mlipo form 1, na ugumu huko mbele ndo unaongezeka zaidi. Kama nyuma ulikuwa unaona umetoka, ulipotoka ulikuwa unahisi kugumu, basi uko kote kwepesi. Huko mbele mnapokwenda ndio kugumu zaidi. Siwatishi, lakini kaeni mkasome, muwe na jitihada. Bila kuwa na jitihada hakuna mafanikio. Hata sisi tumefika hapa tulipofika, lakini tulikuwa na jitihada. Lakini jengine, wekeni malengo. Ishini hapo mulipo mkiwa mna malengo, mkitaka kujua nyinyi mnataka kuwa nani na nini mnataka. Mkiishi katika misingi hiyo, basi nawahakikishia nyinyi mtapata 1 form 4, mtakwenda form 5 na form 6 na chuo mtamaliza. Lakini nije kwa upande wa wazazi. Wazazi tuna watoto jimboni kwetu, kwa kweli kuna maeneo tumepasisha mtu mmoja, maeneo mengine watu watatu. Kwa kweli ni changamoto, lakini hakuna siku zote mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Tusikubali kurudi nyuma. Hatujui huyu leo unayemkwamisha au huyu leo ambaye unamuona labda akakudai 5,000 akalipia skuli, ukaona ni pesa nyingi ukashindwa kwenda kumlipia, lakini hujui kumbe huyu ndio Mama Samia wa miaka 30 inayokuja. Nini maana yangu? Tusikubali kukatisha ndoto za watoto wetu. Twendeni tukawasimamie wazazi, tukubaliane iwe kwa hali yoyote, lakini lazima tukawasimamie vijana wetu wasome. Maisha yetu haya tunapoelekea, bila ya elimu utafanya kitu, hasa kwa kizazi hichi kinachokujia. Kila kitu kinataka elimu. Zamani ilikuwa mtu akiwa na darasa la 7 tu anaajiriwa, ikaja form 2, ikaja form 4, lakini sasa hivi form 4 inapoelekea ishaachwa nyuma, form 6 ishaachwa nyuma, diploma sasa hivi ndio inamalizika, tunakwenda kwenye digrii. Wasomi bado ni wengi. Hali kadhalika kadiri siku zinavyoendelea idadi ya wanaosoma ni wengi, lakini mahitaji katika soko la ajira bado ni machache. Maana yangu ni nini? Tuwashajihishe vijana wetu waende wakasome fani ambazo zitakuwa zinatija kwa taifa letu, fani ambazo zitakuwa zinatija na kwa jamii yetu na shehia zetu na jimbo letu la Uzini. Tuwawekee mazingira mazuri jimbo la Uzini, tuwe na madaktari. Tuachane na ile kadhia ya kuchukua madaktari mjini, madaktari ambao hata wawekewe nyumba huko hawakai. Lakini tukiwa na vijana wetu ambao tumewawekea misingi mizuri, mtu haachi kwao. Tutakuwa na madaktari wa kutosha, tutakuwa na mainjinia wa kutosha, lakini kikubwa tuendelee kuwapa moyo, kuwapa motivation vijana wetu wafikie safari zao za maendeleo za kimasomo. Mheshimiwa mbunge amezungumza tayari, mshakuwa na mimi nawaambieni, nawapa hongera, lakini pia hapa nawapa na pole huko mnapokwenda huko. Juzi nilimsikia Meja Jenerali hapa Maalim Haji, mkuu wa wazazi jimbo letu hili, alizungumza kwamba sasa hivi watoto wa darasa la 7 wanachagawa huko skulini kwake, wanachagawa la 5, wanachagawa mashetani, kumbe wanagombaniana mwanamme. Kwa hiyo kwa msingi huo twendeni tukawasimamie vijana wetu, na hii haitokani tu labda na mazingira, lakini kimsingi ni vitu vingi ukifuatilia mlolongo wake mpaka wakafikia kutamaniana. Ni historia ndefu kuanzia vyakula tunavyokula, mazingira anayoishi, hayo yote yanachangia kuibua hisia za mwanamke na za mwanamume. Kwa hiyo tuwe na ukaribu na tuwe na utamaduni wa kuwa karibu na watoto wetu, tukakaa tukawasikiliza shida zao, tukawasikiliza changamoto zao, ili kuweza kuona namna gani watazitatua. Mtoto kama huyu akikwambia mama naicha, nenda kutafuta mwenyewe, akikutana kibarobaro kikamsaidia, ni rahisi kumlaghai na kumrubuni, akaingia katika mazingira ambayo hakustahiki kuingia kwa umri wake. Kwa ni waombe sana, ni wanasihi sana wazazi, muendelee kuwa karibu na watoto wenu. Hii litawakinga hawa na mambo mengi. Lakini pia vile vile kama viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Mwinyi Wanavyotuelekeza katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba wataendelea kuweka mazingira rafiki katika maskuli yetu, na sisi kwa umoja wetu tunawaambia kwamba tutapambana kadiri Mungu atakavyotuwezesha kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaofaulu ikiwa darasa la 7, form 2 na form 4 tunaendelea na sisi kuwashika mkono kadiri Mungu atakavyotuwezesha. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana walimu, kwa kweli kwa mazingira yetu mmejitahidi, mmepasisha hawa tuliofanikiwa kupasisha, lakini endeleeni kuchukua jitihada za maksudi ili kuhakikisha wanafunzi kama mara hii tumepata 86, basi mara inayokuja tuwe na 200, 300 na kuendelea. Tunapambana tuwe na advanced level katika jimbo letu, na hili linawezekana, hakuna kisichowezekana. Serikali ya Dr. Hussein Mwinyi, viongozi wake ni wasikivu, katibu mkuu anafikika, waziri anafikika, hawa watu wote tunazunguka nao, tukiwaambia jambo wanatusikiliza, na hili tumekwishalipeleka mezani kwao. Maelekezo yao waliotupa, tujitahidi tupasishe kwa kiwango kikubwa kuanzia form 3 na form 4. Wanafunzi wakipasi form 4 kwenda form 5 na form 6 kwa ile level wanayotaka wao, basi advance itajengwa ndani ya jimbo la Uzini, na sisi tutaondokana na ile kadhia kuwa sisi tunatafuta kuni, tunatengeneza jiko, tunawasha moto, tunapika chakula, halafu kula anakwenda kula mtu mwingine. Zile sifa zinazostahiki kuja jimbo la Uzini zinakwenda Lumumba. Kama huyu alhamdulillah anakwenda Lumumba, lakini Lumumba akifaulu akifanya vizuri hahitaji jimbo la Uzini, inatajwa Lumumba. Kwa hiyo sasa tunataka tutoke huko tuje kwenye uhalisia, turudi jimbo letu katika swala la elimu, tuwape kipaumbele vijana wetu. Na sisi tumejidhatiti, tutasaidia. Tuliahidi kwenye wakati wa kampeni tutazisaidia skuli, maswala ya makambi tutawasaidia wazee, kama nyinyi mtachangia, lakini na sisi tutachangia kwa kiasi chetu, ili wazazi tuwapunguzie mzigo na vijana wetu waweze kusoma. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wa serikali, Mheshimiwa Sheha na kamati nzima ya siasa na wajumbe tuliofuatana nao kwa kuja kushirikiana nasi. Hichi ni kidogo tulichotoa, lakini tumeanza, lakini tunataka tuwaoneshe kwamba tunaguswa na nyinyi. Mkifanikiwa tunaguswa, na msipofanikiwa pia tunaguswa. Hatukufanikiwa kupasisha wanafunzi wengi, lakini tunatengeneza mikakati ya kuona namna gani tunakuja mara nyingine tunapasisha wanafunzi wengi. Lakini mmefanikiwa kupasi, tumekuja na zawadi hizi, tutakabidhi hapa, mwende mkazitunze, mwende mkatumie vizuri, mjue kwamba taifa linawategemea, taifa linalokuja linawategemea nyinyi. Sisi tutakwenda kwa karne zetu hizi za kumalizia, ikifika miaka 30 tena ijayo, sisi tena ndo tunaishia, lakini nyinyi ndio generation mnayochipukia. Kwa chipukieni, kuweni mkiwa mna akili timamu, wabunifu na mnaweza kuleta mabadiliko katika jamii zenu na taifa kwa ujumla. Tunataka tuwaambie kweli, watoto wasome kama Mheshimiwa Mbunge alivyosema, huu sio muda tena wa kuahidi. Tunawaambia nyinyi nendeni kasomeni. Kama hii yaliyofanyika leo hatukuahidi sisi, kikubwa tulichoahidi tutayasaidia makambi, lakini kwa umuhimu wake tukaona na hili tulifanye. Mimi niwaambie, someni, leteni A. Kama rais ananunua A, na sisi tutalifikiria hilo kuweza kuona namna gani tunawasupport. Lengo ni kuwa encourage ili mufike mbele. Lakini Meja Jenerali ameuliza swali jingine la kichokozi. Ameuliza Mheshimiwa mbunge kwake amepasisha lakini akauliza kwangu nimepasisha ngapi? Wagana wamo humu? Wameitikia wamo, manake wengi. Asanteni sana.
Salamu alaikum. Tunaomba tuanze kutaja wale ambao watakuja kupokea zawadi, na bahati nzuri au mbaya hatutatoa kwa wanafunzi wote kwa sasa. Tutatoa wanafunzi kama 9 hivi kwa niaba ya wenzao. Baadaye wale waliobakia tutagawa kwa utaratibu ambao utatolewa baadaye hapa. Kwa hiyo wale ambao watatajwa majina yao watakuja hapa mbele. Sawa? Tunaanza. Kwa kwanza Rahma Mohamed Bakari.
Mheshimiwa, ndugu wazazi, kwa vile huyu ni kipawa maalum, tumediscuss kwa pamoja, meya, mwakilishi na diwani, tukasema hatutomtendea haki kumpa sawa sawa na wenzake, ataondoka na 100,000 hapa. Au tutoe. Kwa heshima kubwa tunampa mikoba miwili. Kipawa. Maanake kila ukifanya wenzake wanatuangalia hivi, ukifanya vizuri lazima. Kwa mikoba atapata miwili. Atapata wa mbunge, atapata na wa mwakilishi na 100,000 juu.
Tunaendelea. Mwanafunzi aliyepita anatokea skuli ya Kidimni, skuli ya Koani, Sumaya Sabri.
Au tutoe mkoba yule utachukua nini yako au ndo kama ukishatoa kuna shida.
Skuli ya Mwera.
Mkono mheshimiwa mwakilishi, mkono kwa huku huku tu. Mkono wa kushoto hauna kalamu, ana pesa yake basi yuko hivi. Au unataka tupige mapesa? Yuko wapi? Kakimbia. Sogea kwa huku basi. Toka huko. Kasoma tena. Toke na sauti eh.
Japo kidogo changara. Hakuna kidogo changara, changara. Hakuna kidogo changara. Leta tukio mengine tena. Wanaume mkapambane bwana. Subiri tumalize. Ukatafuta mwanamume mjini eh? Wanaume wabaya.
Skuli ya Dhambi, Warda Ali Mohamed. Warda Mohamed. Yuko wapi? Warda yuko wapi?
Kuna muziki hii. Warda. Haibiwi mtu hapa.
Maisha.
Hebu kwa pamoja, hebu chukua hii.
Zero zimenishinda mimi, zote zinatoka miguu.
Mjini mnayo hii. Sasa watatuiga wao safari hii.
Kwa majina naitwa Rahma Mohamed Baka. Kwanza ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukrani za pili tupeleke kwa viongozi wetu. Sisi kama wanafunzi tunashukuru viongozi wetu kwa kutuzawadia zawadi nzuri, na pia tunaahidi kuwa tutazitunza na tutajitahidi kupata matokeo mazuri mpaka chuo kikuu. Na pia tunashukuru wazazi wetu na walimu wetu kwa kutuongoza kupata matokeo mazuri.
Kwa pekee kabisa na mimi niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kutujalia uzima wa afya, lakini shukrani pia za kipekee twashukuru viongozi wetu wa majimbo, mwakilishi, diwani, meya pamoja na mbunge wetu kwa hichi kitendo ambacho wamekifanya cha ungwana sana, kwa sababu ni jambo la kihistoria sana, halija kutokea. Kwa hiyo kama sisi walimu basi tunaahidi kupambana kwa kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mwakani insha Allah haya matokeo yatakuwa times 4. Lakini tunawaahidi Viongozi wetu kutokana na hili ambalo wamelifanya, basi mwakani itakuwa ni times 4. Lakini chengine ni waombe viongozi wetu watushike mkono, lakini mkono huo watakaotushika na wao kwanza washikane mkono kwanza, ili hili jimbo hili liwe la kihistoria. Baada ya hayo, nashukuru sana, asante sana.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا سيد سعاداتي، يا مجيب دعواتي، يا رفيع درجاتي، يا ولي الحسنات، يا غفير الخطيئات، يا موتي المسؤولات، يا قابل التوبات، يا عليم الخفيات، يا عليم الخفيات، يا دافع البلاء، يا دافع البلاء، يا قاضي الحجة، يا قاضي الحجة. اللهم عافنا وتفقنا وحفظنا المسلمين. اللهم اكفنا واياهم شر مصائب دنيا دين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذا شرك المشركين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Ali Haidar Madowea, mbunge wa jimbo la Uzini, wilaya ya Kati Unguja, mkoa wa Kusini Unguja. Leo tupo hapa skuli ya primary Kidimni, yani msingi. Lengo kuu tumekuja kutimiza ahadi la vile vile kuwatia moyo wanafunzi wetu. Tumepasisha kwa jimbo zima michipuo 84. Kwa tukasema kama ni wazazi, kama waheshimiwa, kama viongozi tukasema tujitoe basi kuwapa zawadi, na kweli tumekuja na mikoba, mabuku, campus, wamefurahia, tumejumuika nao. Lakini pia tukatoa neno, kwa vile wanafunzi wengi walikuwa wanawake, tutawaandalia chakula maalumu watoto hawa wa kike, tutakula nao pamoja, kutokana tunajua kimlea mtoto wa kike basi umeilea familia nzima, akiweza kuongokewa na kusimama. Kwa kubwa ni watie moyo wanafunzi hao waende wakapambane, wazidi kupasi, na sisi tupo bega kwa bega. Lakini kipekee niwaambie wazazi wajitahidi kusimamia wanafunzi wao, watoto wao, wawape malezi yalokuwa mema na bora kwa maslahi mapana ya taifa letu la Zanzibar.
Ndio, tumekuwa tukishuhudia jitihada za Dr. Mwinyi katika kuimarisha miundombinu ya elimu, pia kuwapa kipaumbele walimu. Kiupande wenu sasa hili mtakwenda kulisema vipi ili na wao kuwapa motisha kuendelea kutoa ufaulu?
Yes, kwa sababu Dr. Mwinyi ametujengea magorofa, maana yake hana deni kwetu. Kwa maana hiyo deni tulokuwa nalo sisi wabunge, wawakilishi na madiwani, na kwa kushirikiana na meya wa manispaa ya Kati ambaye ni Said Hassan Shabani, mheshimiwa huyu, wadi yake ya Koani, tunakwenda kusaidia makambi kwa sababu magorofa tushakuwa nayo. Tunakwenda kuboresha miundombinu ya ufundishaji kwa kuwatafutia fotokopi pamoja na zile A4 paper zinatumika sana kwenye maskuli ili kuondosha changamoto za kambi na kuondosha changamoto za ufaulu kwa jimbo letu.
Asante.
Shukran.
Pia mmekabidhi vifaa kwa ajili ya wanafunzi waliopasi michipuo. Kiupande wenu sasa vipi mtaendelea kushirikiana na walimu na wazazi ili kutimiza yale malengo ya wanafunzi kupata elimu iliyo bora?
Leo tarehe 6 tumekabidhi zawadi hapa kwa wanafunzi wetu waliopasi michipuo. Hili likiwa ni lengo letu kuu ambalo tumejiwekea. Kila mwanafunzi anapofanya vizuri katika jimbo letu, basi tunawasapoti katika kuona namna gani na wao wanakuwa encourage kuendelea na kufanya vizuri katika masomo yao. Tunawaambia tu wazazi waendelee kuwashikilia watoto wao vizuri, wasiwakatishe tamaa, wawasapoti kadiri itakavyowezekana, ili mradi tuwe na vijana wasomi ambao wanatoka katika jimbo la Uzini, lakini pia vile vile tuje kuwe na taifa lililokuwa lina mainjinia bora, madaktari bora, wanasayansi bora na watu wengine ambao wataweza kulisaidia taifa.
Ndio. Na kiupande wa kuwekea mazingira mazuri walimu, tunajua mnataka kusaidia makambi, kuna vitu mbalimbali vinahitajika. Kiupande wa hilo mtakwenda kuvisaidia vipi sasa?
Kwanza kwa nafasi yangu mimi ni mjumbe baraza la wawakilishi. Kwa hiyo tutakwenda kuiomba serikali Cha kwanza kuiomba serikali izidi kuangalia na kuboresha maslahi ya walimu wote katika nchi yetu hii ya Zanzibar, japokuwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi amejitahidi kadiri alivyoona inafaa, lakini bado mahitaji ni makubwa kwa wananchi na kwa walimu kwa ujumla. Kwa hiyo tutakwenda kuiomba serikali tuwaambie kwamba waendelee kuboresha maslahi ya walimu, lakini na sisi pia au mimi nikiwa kama mwakilishi wa jimbo hili tutajitahidi kuhakikisha kama tulivyoahidi kipindi cha kampeni kwamba tutawasaidia katika swala zima la makambi, kuona namna gani wazee tunawapunguzia mzigo waliokuwa nao kuwahudumia wanafunzi. Na tumeona katika jimbo letu kuna wanafunzi wengine hawaingii makambini kwa sababu tu hawana fedha au hawana pesa ya kuchangia kwa ajili ya chakula na malazi. Kwa hiyo mimi nikiwa mwakilishi nimechukua jukumu hilo kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge na madiwani kwamba tunakwenda kuwapunguzia wazazi mzigo katika swala zima la makambi. Walimu ni wabunifu, lakini wana mbinu mbalimbali za kuhakikisha wanafunzi wanafaulu, lakini bado wanatakiwa waende deep zaidi ili kuweza kuona namna gani wanafunzi wanafaulu vizuri. Kwa mfano, baada ya kutumia theory tupu, sasa hivi waende kwenye practical, waangalie wale wanafunzi wanaosoma fani za arts, waangalie hawa wanafunzi wanaosoma fani za arts, wajaribu kuangalia mazingira gani ambayo tunayo katika jamii yetu au katika Zanzibar yetu kiujumla, ambayo yanaendana na fani zao ambazo wanafunzi wanasoma. Kwa hiyo wale wa attach kule, hii itawaongezea wanafunzi uelewa mpana, lakini itawaongezea knowledge ambayo itawawezesha wanafunzi kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini halikadhalika na wanafunzi wa science, baada tu ya kuwasomesha darasani, lakini waangalie wale wanaosoma mambo ya udaktari, waliosoma fani za science, basi wawachukue wawapeleke hospitali, waende wakajifunze kidogo kidogo. Wanaokuwa na wanaosomea mambo ya jiografia ambayo wana ndoto labda za kuja kuwa mapilot, watu wa hesabu, basi watafutie area ambazo zitaweza kuwapa uhalisia ya kile ambacho wanakisomea. Wakiwa na mbinu tofauti ukiachana na mbinu za darasani, imani yangu kwamba tutakuwa na wanafunzi bado umri mdogo, walakini wana uwezo mkubwa wa kuzifikia ndoto zao, cha kwanza, lakini wana uwezo mkubwa wa kuchanganua mambo, lakini hali ya kuwa bado wapo wadogo. Kwa hiyo niwatake sana walimu na niwaombe sana waendelee kuwa wabunifu kwa kutumia mbinu mbalimbali ambazo zitawawezesha wanafunzi waweze kufaulu vizuri katika mitihani yao, na tuwe na taifa la wasomi ambao sio mzigo kwa